Asifiwe. Ningependa kukutia moyo unayenifuatilia. Mungu akubariki sana, na ninaendelea kukusogeza kwenye maombi nikiwa na moyo wa kuomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mtu binafsi binafsi pia. Mungu akutane na wewe katika hitaji lako. Kuna siri ya kuomba. Mungu anataka uombe ili akujibu. Mungu anataka uombe ili akujibu. Kwenye kanuni ya maombi au huduma ya maombi na maombezi, kuna mambo Mungu huwa anayaachilia. Mambo haya ambayo Mungu anayaachilia, kabla hujaomba lazima ujue maombi ni nini. Na maombi ni udhihirisho au uhusiano uliopo kati ya muombaji na Mungu wake. Kwa ukiomba lazima uwe na uhusiano mzuri na Mungu. Mfano, ukiwa kwenye ofisi na bosi wako, kama umemkosea bosi wako, ni vigumu sana kuongea naye vizuri. Na hii inaonyesha kuwa kama pia umemkosea Mungu wako, ni vigumu sana kumwomba, na ndani yako utasikia hukumu ndani yako. Kwa hiyo maombi ni mahusiano mazuri kati ya wewe na Mungu. Kwa hiyo unapomwomba Mungu lazima ujue una mahusiano mazuri na Mungu. Na jambo lingine katika huo huo uhusiano, unapomwomba Mungu sasa, kuna mambo ambayo yanazaliwa katika kuomba. Unapoanza kusema Baba, katika jina la Yesu, kama una uhusiano mzuri na Mungu, Roho Mtakatifu atakukumbusha jambo la kwanza, toba. Huo umetenda dhambi, huo hujatenda dhambi. Toba ni jambo la muhimu, kumwomba Mungu akusamehe, aidha umemkosea kwa kujua au kwa kutokujua. Hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini unapomaliza kuomba toba, kuna mambo yanayozaliwa katika toba. Mambo hayo yanayozaliwa katika toba, jambo la kwanza ni ibada, jambo la pili ni sifa, jambo la tatu ni shukrani, jambo la nne ni heshima, na jambo la tano ni ile hali ya kukaa kimya mbele za Mungu na kumsikiliza Mungu anataka nini, anataka ufanye nini au afanye nini kwenye maisha yako. Kwa hiyo toba inazaa hayo mambo niliyoyataja sita. Kwa hiyo ukiwa na hayo mambo sita katika maisha yako, utamwona Mungu akijidhihirisha kwa viwango vikubwa sana kwenye maisha yako. Zingatia toba. Toba inaleta mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hiyo ukihitaji uwe na mahusiano mazuri na Mungu, uwe ni mtu wa toba kila mara. Lakini jambo la pili, tendo la kuomba. Kuomba ni kazi. Kuomba ni kazi. Unapoomba sasa ni kazi unaifanya, ni kazi ile unaifanya. Na tunaona kabisa kama udhihirisho au uhusiano uliopo kati ya mtu anayeomba na Mungu. Hii ni sehemu moja. Sehemu ya pili ya maombi ni tendo lenyewe, linahusu tendo, yaani kuomba. Tendo ni kufanya kazi. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mtu huyu afanikiwe, ninaomba mtu huyu ainuliwe, ninaomba mtu huyu apokee neema ya kuomba, apokee neema ya kuinuliwa kiwango kikubwa katika huduma aliyonayo, kwa sababu lengo la kukuombea wewe sio ili ubarikiwe upate pesa upate ili iweje, ni lengo la Mungu kurudisha ule uhusiano wako na Mungu, umjue Mungu zaidi. Kwa hiyo tendo la kuomba ni mchakato wa kufanya kazi, ni kazi yenyewe. Kwa hiyo unapoomba elewa kwamba unafanya kazi. Uhusiano na Mungu, uhusiano na Mungu, kazi. Baba saidia, Baba onekana, Baba imarisha misingi iliyobomoka, Baba jenga, Baba. Kwa hiyo ni kazi. Kwa unapoomba elewa upo kazini, Mungu amekuweka kwenye ofisi ya kuomba kazi. Na hii tutaiona katika Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 11 ni kazi. Paulo mtume aliagiza kanisa akasema, mkisaidiana nasi kwa ajili yetu katika kuomba, ili kwa sababu ya ile karama tupewayo sisi kwa msaada wa watu wengi, watu wengi wote watoe shukrani kwa ajili yetu. Watu wengi watoe shukrani kwa ajili yetu. Kwa hiyo kwa kuomba ni kazi, kuomba ni kazi. Paulo anasema mkisaidiana nasi kwa ajili yetu katika kuomba, ili kwa sababu ile karama tupewayo Sisi kwa msaada wa watu wengi, watu wengi watoe shukrani kwa ajili yetu. Tutakapoifanya ile kazi ya kuomba, kuna watu watafunguliwa, kuna watu watamshukuru Mungu kwa ajili Yesu sisi tumeomba. Kwa hiyo kumbe ukiomba kuna watu watamshukuru Mungu wako uliyemuomba, alafu Mungu atakuzidishia neema zaidi ya kuomba. Kwa hiyo usichoke kuomba kila siku. Mungu anataka uombe. Bwana asifiwe sana. Lakini lengine katika Warumi sura ya 15 mstari wa 30, ndugu zangu na wasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. Paulo mtume anasema kanisa lijitahidi pamoja na yeye kumwombea ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo maombi unamwombea na mwenzako. Mwenzako akikwambia naomba uniombee, basi upo kwenye ile ofisi, anakurudisha na kuingiza kwenye ofisi kwa ajili ya kuomba. Kwa hiyo unaomba kwa ajili ya mwenzako. Paulo anasema mkisaidiana. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uombe ukisaidiana na mwenzako ili aweze kutoka kwenye hali ambayo inamtumikisha, ambayo adui amemshikilia huko. Lakini ukisoma katika kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 12 na kuendelea, inasema Epafra akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Kwa hiyo katika ile kazi ya maombi kuna bidii. Epafra alisimama kwa bidii katika kuomba. Kwa unapoomba usiache, simama kwa bidii, omba kwa bidii, omba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama umefunga funga, endelea kuomba. Si Mungu, si Mungu, omba, kwa sababu hii ni kazi. Uko kwenye ofisi nyeti sana, ambayo ofisi hii inashambuliwa na falme za giza, na hii ofisi usipokuwa makini hautaweza kushinda. Kwa hiyo omba kila siku. Unaona hapa Epafra aliomba kwa bidii. Kwa wewe unayeomba unatakiwa uombe kwa bidii, usiache kuomba. Usiache kuomba muda wote, asubuhi, mchana, jioni, kila saa mwite Mungu, mwite Mungu, mkumbushe Mungu, mkumbushe Mungu. Kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 9 inasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Tangu siku ile kuna jambo umelisikia kwa mwenzako, amekuletea shida, au umesikia amepata adha hii, tatizo hili, basi usiache kuomba pamoja naye kila siku. Galatia sura ya 6 mstari wa 7. Unaposikia tatizo la mtu fulani ameingia kwenye majaribu au kwenye mapito mazito na amekushirikisha au kanisa limeshirikisha, tuombee mtu fulani, unatakiwa basi muweze kuomba bila kukoma mpaka muhakikishe yule mtu amerudi sehemu yenyewe. Haleluya. Lakini Wathesalonike wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 2 na wa 3, tunamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, tukiwataja katika maombi yetu, wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na saburi yenu na tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Kwa hiyo unamshukuru Mungu kwa ajili ya mwenzako, kwa ajili ya kanisa. Unamshukuru Mungu kwa sababu tayari anaomba kwa ajili ya kanisa. Kwa kuna haja ya kumshukuru Mungu. Katika kumshukuru Mungu kwa ajili ya fulani analiombea kanisa, kuna nguvu inaongezeka katika kanisa, katika mwili wa Kristo kuna nguvu. Hapa tunaona kanisa la Thesalonike, Paulo mtume aliagiza watu wamshukuru Mungu. Alisema tunamshukuru na tumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, kwa ajili ya kanisa lote, wana maombi wote, kanisa zima, wakiwataja katika maombi yao. Kwa hiyo unamshukuru Mungu ukisema nashukuru kwa ajili ya fulani, nashukuru kwa ajili ya fulani, nashukuru. Unaposhukuru vile, kuna jambo Mungu analitenda, kuna nguvu katika kushukuru. Bwana asifiwe. Lakini pia ukisoma Isaya sura ya 62 ule mstari wa 6 na wa 7, ameweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Kwa hiyo wewe ni Yerusalemu wa Mungu sasa, ambaye utakuwa unaomba, kuna walinzi watawekwa, hawatanyamaza mchana na usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana Msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Kwa hiyo unapoomba ni kazi, mkumbushe Bwana kila siku mpaka atakapothibitisha kile unachokiomba, atakapokukabidhi na akuimarishe dunia nzima, atakapokufanya imara duniani. Kwa hiyo usinyamaze mtumishi, unapoomba usinyamaze. Nikuhimize tu, wewe kama ni mwana maombi, uko sehemu yoyote, usinyamaze. Omba kila siku, omba kila saa, kuna jambo Mungu atalifanya. Na mimi niko na kuombea pia, na wewe endelea kuniombea, ombea na mwingine, tushikamane kwa pamoja kuombeana, tumwambie Kristo Yesu atusaidie ili Mungu aweze kutufikisha na kutuimarisha katika wokovu, maana hatutaweza bila kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30, maandiko yanasema, nami nilitafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kuna mtu ambaye anatafutwa na Mungu ili aweze kuomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania, lakini Mungu anapoangalia haoni. Kwa hiyo katika ile kazi, ile ofisi ya kuomba, ofisi ya maombi, Mungu anatafuta, je, mwaka huu kuna mtu aliyesimama kwa ajili ya kuliombea taifa? Anaona sijaona mtu, mbona sioni mtu anayeomba? Kuna machafuko yanaweza kutokea kwa sababu tu kuna ofisi yako Mungu aliyokupa. Kuna mtu mmoja ni Daudi, yuko kijijini, yuko mbali, Mungu anamwambia nataka uombe kwa ajili ya taifa. Mungu hachagui mtu maarufu au mtu nani. Mungu anachagua mtu ambaye amedharaulika kwa ajili ya kuliombea taifa, mtu ambaye hajulikani popote. Anaweza kuacha watu maarufu sana, lakini akachagua mtu mmoja ambaye alikuwa ametupwa, hajulikani, lakini akaliombea taifa na Mungu akasikia. Na ngoja nikwambie, wewe ambaye ni mwana maombi, usijidharau, usiache kuomba eti kwa sababu kuna watu wakubwa wanaomba. Omba kwa sababu Mungu amekuruhusu uombe na amekuchagua uombe. Haijalishi kuna watu wakubwa, haijalishi kuna manabii, kuna mitume wana majina makubwa, usiangalie hiyo, kwa sababu Mungu haangalii hicho. Mungu anaangalia yule aliyemchagua aombe kwa ajili ya taifa, aombe kwa ajili ya kanisa, aombe kwa ajili ya familia, aombe kwa ajili ya ukoo. Mungu anashuka na anafanya. Kwa hiyo Mungu anategemea wewe uombe. Usitarajie kwamba maombi ya fulani yatanisaidia. Tarajia kwamba maombi yako yatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hilo utamwona Mungu akishuka sawasawa na ile Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Unapoomba hakikisha unafanya dua, sala, shukrani kwa ajili ya watu wote, watu wote, kanisa, taifa, familia, watu wote. Kwa kama unaomba, omba kwa ajili ya taifa, omba kwa ajili ya kanisa, omba kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, alafu fanya shukrani. Sema, Mungu nakushukuru, nakushukuru, kuna neema inashuka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kupitia hayo Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nigusie vizuizi vinavyofanya maombi yako yasisikiwe na Mungu. Vizuizi vinavyofanya maombi yako yasisikiwe na Mungu. Kizuizi cha kwanza ni dhambi katika maisha yako. Dhambi katika maisha yako inafanya Mungu asiyasikie maombi. Kama unatenda dhambi yoyote, inamfanya Mungu asisikie maombi yako. Kwa hiyo kama unafanya dhambi yoyote, acha kufanya hiyo dhambi. Kama wewe ni mwana maombi, mwambie Mungu akusaidie nguvu ya kutenda mema, akuondoe kwenye maovu. Omba hilo sana. Bwana asifiwe. Kwenye Zaburi 66 mstari ule wa 18 na Isaya 59 mstari ule wa kwanza na wa pili, kitabu cha Zaburi kinasema, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingenisikia. Kama Daudi angeliwaza maovu moyoni mwake asingesikia. Watu wengi tunaenda kwenye maombi, tunaanza kuomba huku tunawaza maovu. Mungu hawezi akatusikia. Unapowaza uovu wote, Mungu hawezi kukusikia. Kwa hiyo ili Mungu akusikie, ondoa dhana ya kuwaza uovu, ondoa kabisa. Muwaze Mungu, waza ukuu wa Mungu, anza kuomba, anza kuomba utakaso, anza kuomba toba, anza kuwaza ukuu wa Mungu. Kuna mambo Mungu anayajibu na utaona njozi na ndoto. Mungu anazungumza kupitia ndoto, kupitia maono, mafunuo. Kwa hiyo utaanza kuyaona, atakuambia kama kuna dhambi na kusumbua, atakwambia mwanangu, hiyo nataka niitoe, ataitoa. Wewe endelea kuomba, usiwaze maovu. Bwana asifiwe. Usiwaze maovu moyoni mwako. Katika ile kitabu cha Isaya pia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Maovu yenu yamewafarakanisha. Kwa hiyo maovu, dhambi inafanya Mungu asikusikie. Mungu anaficha uso kabisa. Kwa hiyo inawezekana unaomba na Mungu ajibu. Tafuta ni nini ambacho unakiwaza moyoni mwako. Umeweka nini moyoni mwako ambacho kinafanya Mungu asikusikie? Dhambi ukiwaza, Mungu hawezi kujibu. Kwa hiyo kama ni mwana maombi, hakikisha moyo wako unawaza kuwa Mungu, moyo wako umemweka Mungu kweli kweli, alafu ingia kwenye maombi, alafu maanisha, alafu utamwona Mungu akifanya kitu. Lakini jambo la pili ni kujihusisha na ibada ya sanamu, mizimu na miungu. Ibada ya sanamu, mizimu na miungu. Ibada za sanamu, miungu ya kwenu, mizimu ya kule kwenu, unashirikiana nao, wanaoabudu na wewe unaabudu. Wakikushirikisha, twende kwenye unyago, unaenda kwenye unyago. Kuna hii kufanya unyago, sio mabinti wanafanyia unyago, sijui ili wakaolewe, wana mila, unamwaga damu, mnachinja. Ibada za sanamu zile zina Mungu anaangalia pembeni, hawezi kusikia maombi. Hata kama unaomba vipi, hakusikii. Kwa hiyo ondoka huko kabisa, jitenge nao, mwambie, waambie mimi na Mungu imetosha. Zile ibada usishiriki. Utamuona Mungu kwenye maisha yako, utamuona Mungu kwenye maombi yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakikisha umeondoka kwenye hizo ibada za sanamu na Mungu ataonekana kwako. Jambo la tatu, uchoyo na tamaa mbaya. Uchoyo, hii yote ni vizuizi, ni dhambi hizi. Uchoyo na tamaa mbaya, uchoyo na tamaa mbaya. Watu wachoyo wakiwa kwenye maombi, Mungu wasikii. Na watu hao mara nyingi ni wale ambao unakuta wanavamiwa na adui. Yuko kwenye maombi lakini anapiga mioyo. Yupo kwenye maombi lakini roho inakuwa nzito. Ni kwa sababu wana vifungo ambao tayari adui amewafunga. Ni wachoyo, hawataki kuona mwenzao akifanikiwa. Ni wachoyo, sio watoaji. Ni wachoyo katika kila engo. Na hata akimpa mtu anampa mtu kwa kumsimanga. Haijalishi wewe unawezekana ni mtumishi, unawezekana kwenye engo ya huduma fulani, lakini una uchoyo. Maombi hayajibiwi kwa sababu ya uchoyo. Mungu hasikii maombi yako. Utajifariji Mungu anakusikia, lakini hakusikii. Na kama kuna mambo yanajibiwa ni neema tu, kama yanavyojibiwa ya wasioomba. Unatakiwa ujibiwe zaidi ya hapo. Hivyo ulivyo navyo, kuna majibu yatakuwa yaje yapite wale ambao wako duniani waone hakika wewe kuna neema iliyoko kwako. Kwa hiyo kuna mambo unatakiwa uombe, lakini hii uchoyo na tamaa mbaya, una tamaa, yani unatamani vitu, kitu cha ule unatamani, huyu unatamani, tamaa mbaya. Kwa hiyo vitu kama hivyo viondoke. Usiwe na choyo, usiwe binafsi, usiwe. Mungu ataonekana kwenye maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uchoyo na tamaa mbaya ni kibaya sana. Mithali sura 21 mstari wa 13 na Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Maandiko yanasema katika Mithali ile, azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa. Unayeziba masikio usisikie kilio cha maskini, wewe na wewe utalia, lakini hutasikiwa. Mungu hatakusikia. Kwa hiyo uchoyo, umeona mtu ana uhitaji, mtu yoyote ana uhitaji, au umeona maskini katika ulimwengu wa roho ni yule ambaye anamhitaji Yesu sana. Maskini ni yule ambaye bado anasikia ndani yake anamhitaji Mungu, anakushirikisha, niombee hili, niombee hili, unakuwa hauko naye. Uchoyo, unaona kwamba ukimwombea atafanikiwa sana, unaona kwamba hutaki asogee mbele. Kuna watu aina hiyo ni wachoyo na wako kwenye engo za maombi. Mungu anasema ukiziba masikio kwa ajili ya maskini huyo anayetaka Mungu amsaidie, anayeomba anasema Mungu asaidie, wewe na wewe utalia siku moja na utasikiwa. Kuna watu wanalia leo, Mungu awasaidie, lakini Mungu hawasikii kwa sababu wanaziba masikio kwa watu wanaowaambia niombee, nina shida. Mtu akikuja kuambia niombee, nahitaji nimuone Mungu, muombe, acha uchoyo. Lakini kingine, mtu ana shida kweli, unaona ana shida, anakuja na kuambia nina shida, nisaidie, sijala. Unafanya hivi, nisaidie. Ukiziba masikio kwa ajili ya huyo maskini, kwa ajili ya asiyejiweza, Mungu naye ataziba masikio kwa ajili yako. Kwa tujitahidi hii uchoyo na tamaa mbaya ziondoke. Tunapoingia kwenye maombi, tuingie tukiwa wasafi kabisa. Lakini pia ukisoma ile Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma na maumivu mengi. Shina la kupenda pesa limewafanya watu wengi kufarakana na imani. Imani unafarakanaje nayo? Mwenzako anakuambia twende kanisani, twende kwenye maombi, unamwambia niko busy. Hayo ni mafarakano. Imani moja, Yesu mnamwamini, lakini kwenye ibada hamuhudhurii. Huyu yuko busy na kazi, huyu yuko kwenye ibada, huyu yuko busy na mambo yake, huyu yuko kwenye maombi, lakini mko kwenye ofisi moja ya maombi na maombezi, mko kwenye ofisi moja ya praise and worship, mpo kwenye ofisi moja, mpo kwenye ofisi zile ofisi ambazo zinamilikiwa na ofisi ya askofu. Askofu ni ofisi, atakaye kazi ya askofu, atamani kazi ya askofu, atamani kazi njema, na sifa za mtu huyo anayetamani kazi ya askofu zimeorodheshwa. Kwa hiyo ofisi ya askofu inasimamiwa na Mungu mwenyewe. Ile ni ofisi. Askofu sio jina la mtu, askofu ni ofisi ya Mungu. Kwa mtu ambaye anafanya kazi kwenye ile ofisi anaitwa askofu. Akiondoka anakuja mwingine anakaa pale, anapewa ile ofisi, askofu anaisimamia. Bwana asifiwe. Kwa kwenye ile ofisi kuna ofisi mbalimbali. Kuna ofisi ya praise and worship, kuna ofisi ya maombi na maombezi, kuna ofisi mbalimbali kwenye ile taasisi ya kimungu. Jina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Wewe unayependa fedha umefanya kwamba imani yako imefarakana na imani ya mwenzako. Ndio maana hata mtu ukimwambia njoo kwa Mungu, twende kanisani tufanye ibada, anakuambia utanipa nini? Hii ni roho na ni roho mbaya sana. Kwa hiyo ili Mungu akujibu maombi yako, ili Mungu muone hata kwenye kazi yako, ni lazima hii roho iondoke. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine, kutokuamini na mashaka. Hii inafanya Mungu asijibu maombi yako. Unapoomba huamini, una mashaka, inakufanya Mungu asijibu. Yohana sura ya 16 mstari wa 9 na Yakobo sura ya 1 mstari wa 6 na wa 8. Unapoomba bila imani, Mungu hajibu maombi yako. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana, naye akiisha kuja atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo kutokuamini tu ni dhambi. Yesu akiisha kuja atakuhakikishia wewe ambaye huamini kwa habari ya dhambi. Sasa kutokuamini ni dhambi. Mungu Kujibu maombi yako kwa sababu huamini, una mashaka, na kinachokupa mashaka ni huna toba ya kweli. Ungekuwa na toba ya kweli, yangezaliwa yale mambo pale, shukurani, heshima, kuna mambo yangezaliwa na ungekuwa na imani tena. Kwa hiyo lili uwe Mungu ajibu, lazima uamini, uondoe mashaka na useme Mungu ameshanisamehe, ameshanirehemu. Uombe, umwite Roho Mtakatifu afanye kazi kwenye maisha yako, utamuona Mungu sana. Na Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 8, maandiko yanasema, ila na aombe kwa imani pasipo mashaka yoyote, kwa maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Mtu asiyeomba kwa imani, mtu mwenye mashaka, mtu wa nia mbili, haamini kabisa.